Kama utakuwa unafahamu vizuri au unafuatilia vizuri soka la Bongo, hivi karibuni Disemba 2022 klabu ya Yanga iliandika barua katika klabu ya Azam FC ikiwaomba wakae mezani kuzungumza namna ambavyo wanaweza wakawasajili wachezaji wawili wa Azam FC, Kipre Junior pamoja na James Akamiko. Azam FC walitoa majibu ya awali kwamba concentration yao iko kwenye michezo kadhaa ya ligi, baada ya hapo watawajibu. Lakini leo kupitia ukurasa wa Twitter wa afisa habari wa Yanga Ali Kamwe ameposti tweet ambayo inaonyesha kwamba bado hajajibiwa. Ali Kamwe ametweet hivi: wauza ukwaji msijizime data, majibu yetu ya Akamiko na Kipre vipi? Akammention pale afisa habari wa Azam FC Thabit Zakaria Zakazakazi. Zakazakazi naye kuikalia kimya, baadaye akakuja kutoa majibu: mdogo wangu Ali Kamwe, majibu mbona tulishayatoa? Tulisema tuko tayari kukutana na nyinyi kulijadili hilo, lakini mnatakiwa kwanza mlipe pesa ya manunuzi ya Gadiel Michael ya mwaka 2017. Hatuwezi kuongea biashara mpya leo wakati bado deni ni la zamani. Lipeni kwanza lile deni, leteni hati ya benki kuthibitisha malipo ndio tuongee. Mimi ni Zaka, niko Hotel Verde Zanzibar. Ali Kamwe akaja comment, kusubiri mpaka 2024 tu mmeshindwa, ndio muweze kuvumilia deni miaka yote hiyo? Leteni majibu, msijizime data. Azam FC na Yanga inaonekana kama kuna kitu ambacho kipo bado hawajamalizana, kwa hiyo biashara inakuwa ngumu sana kufanyika kwa wachezaji hao. Azam FC wanasema wanawadai, lakini pia Ali Kamwe anasema kwamba hawawadai kwa sababu asingeweza kuwa na uvumilivu kama wameshindwa kusubiri mwaka 2024 wamsajili Faisal Salum. Ndio ilivyotafsirika comment hiyo kwa mujibu wa comment zilizojibiwa na watu kadhaa hapo chini. Hii ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mwendo, producer wangu ni Edwin TZA.